Kwetu.
Mwanadamu yeyote kuanguka chini ni swala la kawaida, ila kuendelea kubaki chini ni uamuzi wako mwenyewe. Cha msingi ni kuweza kunyanyuka ukajikunguta mavumbi na ukaendelea na safari, huku tukiamini kwamba maisha katu hayawezi kuwa tambarare. Maisha ni mabonde na milima, na ni lazima tuweze kupita njia mbalimbali tuweze kufika pale ambapo tunataka kufika. Na kuambia karibu. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV, losheni vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako. Mimi niko tayari nikiwa na haiba kama si bashasha, lakini nikupeleke moja kwa moja kwenye mbeleko. Yes, ndo kitu kikubwa hasa ambacho kimetufanya sisi kuwa huku kwa siku ya leo. Bei ya Kariakoo ndo ambao wanasimamia swala zima la mavazi kuhakikisha Binti Abdullah anapendeza na kuwa na muonekano mzuri na kuwa na muonekano wa kupendeza. Unaweza kuwafollow kupitia Instagram page yao Bei ya Kariakoo. Wanapatikana pale maeneo ya Makumbusho Stendi. Asante sana timu nzima ya production. Asante pia producer Makini Mustafa behind the camera. Anasimama Salum Maganga, mwite Baba Nahia.
Mbeleko ndani ya Kwetu.
Ilikuwa ni safari ndefu kidogo iliyojaa uchovu wa hapa na pale, na hatimaye tulifika wilaya ya Kigamboni Kibugumo kushuhudia maisha halisi ya binti Zawaridi Ali mwenye umri wa miaka 10 aliyezaliwa akiwa na afya njema. Lakini kwa sasa takriban miaka 3 binti huyo amekuwa akiishi katika mazingira magumu sana baada ya kupooza mwili wake, huku baadhi ya viungo vyake ikiwemo mkono wa kulia, mguu wa kulia kutofanya kazi kabisa, hali iliyopelekea kusota wakati wote. Lakini mama wa mtoto huyu Bi Amina Ali, mama wa watoto watatu, alitueleza maisha ya mtoto wake baada ya kuzaliwa, ukuaji wake, maradhi na maisha yao kwa sasa.
Ya stoku yamemwanza kuanzia darasa la kwanza. Shida yake imemwanza kidogo kidogo, kama ni kwenye kulia, ikafikia hatua hawezi kuongea, ikafikia hatua ameshuka kabisa, yani hawezi kukaa, ikafikia hatua ni hawezi chochote, wa kulala tu.
Lakini maisha yao ya ndoa yalikuwaje kabla ya kutokea matatizo ya binti yao?
Yani maisha yetu yalikuwa tu ya kawaida, yeye anafanya shughuli zake, anarudi nyumbani, yani maelewano yapo kama kawaida. Yeye akirudi kwenye shughuli zake, maelewano yapo kama kawaida. Tafalani zilikuwepo ni zile ndogo ndogo, tunarekebishana, maisha yanaendelea. Lakini tafalani kubwa ilianza baada ya Zawaridi kupata ugonjwa.
Pamoja na maelezo hayo, ni kwa nini mlipata msukumo wa kwenda moja kwa moja kwa mganga wa kienyeji kupata matibabu badala ya kuanzia hospitali?
Yaani hapo ndo hatukuanza kwanza hospitali kwa kweli, tulianza tu kwenye mambo ya Kiswahili. Yaani kwa mganga tulipofika tukaambiwa mtoto ana mdudu, pia wanamtumia kwenye mambo ya kishirikina. Kwa mganga hapo tulipoenda tukasema sawa. Sasa hali kila inavyokuwa, yaani mtoto akawa anazidi. Sasa nikimshauri mwenzangu akaniambia sihitaji hapo umtoe, mwache tu hapo hapo. Sasa dadangu kila ikizidi, yani ukaenda kumwangalia, yani unatokwa na machozi.
Jitihada mbalimbali zilifanyika kumuuguza mtoto huyu. Matokeo ya matibabu kwa mganga anayemtibu binti huyo yalishindikana baada ya vitisho kutoka kwa makundi mbalimbali ya kichawi. Bi Amina Ali na hapa anaeleza.
Maana ananiambia mimi, ananiambia nimefuatwa na makundi ya watu ya kichawi kutoka huko inanifuata. Kwa hiyo sijui amemfanyia vitu gani. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama nimeshindwa au kama utaweza utakaa naye. Nikamwambia hapana. Kwa hali iliyokaa na mimi nyumbani na mtoto mdogo na mtoto anasoma, itabidi nimbebe tu. Yule mganga akanipa hela shilingi 30,000. Akaniambia hii utafanya nauli. Mimi nikarudi, lakini akaniambia naomba ujitahidi mtoto uhangaike naye. Nikamwambia sawa.
Lakini ni kwa nini baba wa mtoto huyu alifikia hatua ya kukutamkia kuwa hatalala tena nyumbani na badala yake ataleta hela ya mahitaji tu?
Sasa ndo nilivyorudi naye hapa, nimemweka hapo, baba yake akaja akamwangalia, kalala tu hapo. Kipindi hicho hajafikia hatua hiyo ya kukaa kitako. Yaani ni analala tu. Kalala. Ilipofika jioni sasa, kama usiku, akaniita. Akaniambia sasa huyu mtoto kashakuwa hatua hii. Kwa hiyo mimi sitolala hapa, sitokaa hapa. Kwa hiyo kama nitaleta tu huduma ya chakula na kuondoka.
Kama tujuavyo, safari ni hatua. Baada ya hapo walielekea mkoani Lindi kwa ajili ya matibabu ya mtoto Zawaridi.
Mimi huyu mtoto nikambeba saa 9 ya usiku. Kapanda gari nikaondoka naye nyumbani. Sisi kwetu ni kusini Lindi. Nilipofika nyumbani, lakini kwenye gari kila mtu ananichanga huyu mtoto. Yaani hanapapatika, unasema huyu anataka kufa sasa hivi.
Nilipofika kule sasa nyumbani kwa mdogo wangu, yani kitendo kilichofika na yeye sasa akanipeleka kwa mtaalamu, tukahangaika naye. Lakini sasa babangu mzazi ni hatua kidogo akaja akaniuliza, je, mtoto mmeenda naye hospitali? Nikamwambia hapana. Kwa hiyo mshughulikieni. Lakini kuna mtu akamshughulikia, ikafika hatua ile ya kukata kulia, akawa akakata. Baba akaniambia sasa ngoja nitafute pesa au nimpigie simu baba yake, kuna sehemu moja kunaitwa Lindi Ndanda, tumpeleke hospitali akapate vipimo. Jukumu hilo lilofika, baba yake kumpigia, anasema yani mnaamuaje uamuzi bila mimi kuniambia? Mimi mtafanyaje kitu bila mimi kuniambia? Sitotuma hela, sitofanya chochote. Sasa baba yake akawa anapiga simu, naomba mnirudishieni mwanangu, huko mtaenda mkamloge mkammalize. Babangu mzazi akaniambiaje, mtoto hagombewi, naomba rudi naye. Yeye mwenyewe akatuma nauli, nikarudi mimi hapa. Nilipofika naye hapa, yani hakuna huduma ya ushirikiano. Yeye akitaka kuleta huduma yake, yani kama analeta mganga wake, yani utamuona tu kafika. Kamleta mganga wake, kama kuna dawa utamuona kaondoka. Na maana alikuwa hatuna mawasiliano na mimi kuongea mimi na yeye. Yeye mimi hanisemeshi, mimi simsemeshi. Lakini hapa anafika. Anafika na akija na huyo mtu wake anaondoka zake. Mpaka inafika hatua za karibuni akamleta mtaalamu, na maana ni shehe ustazi. Siku hiyo kaja hapo, lakini mimi hajaongea na mimi. Kuna huyo mwanangu wa kike, huyo Adija yuko shule, akamwambia muogeshe mtoto, akamuogesha. Sasa huyu mtoto alikana mbele ya serikali ya mtaa kwamba mimi sitomhudumia. Kwa siku hiyo akaenda serikali ya mtaa. Nikaitwa, barua ya kuitwa mimi, nikaitwa kwamba tumekuita bibi, baba yake anataka kumhudumia mtoto. Yaani sijajua rohoni mwake nafsi yake kuna nini. Ndo akaenda kwenye serikali ya mtaa, mimi ya kuitwa kwamba mimi nilivyoitwa kule, je, kuna mashauri gani? Sema kaja baba yake anataka kumhudumia mtoto. Nikamwambia mimi huyu mwanae simkatazi, alikana yeye mwenyewe. Lakini sasa nikamwambia kama kuna maustadhi, kuna shehe, huyu mtoto tumehangaika sana. Sasa naomba twende na hospitali. Akaniambia sasa mimi nina shehe wangu, nimemleta, nishalipa hela, kwa hiyo atamhudumia. Nikamwambia sawa. Akaja akaleta hela, huyo shehe wake akampa hela, akao shehe wake akaleta dawa na akaja hapa. Akamwambia muongee si nini. Yule akawa sasa akija tunasalimiana. Lakini sasa anatoa huduma za huyu mtoto lakini sio sahihi. Kwa sababu nasema sio sahihi kwa sababu gani? Yaani hatuna ushirikiano. Na la pili, mimi nakaa naye huyu mtoto. Hajui kina kinachomsumbua huyu. Anatoka naye huko mtu tu anakuja dawa hizi tumia. Sasa je, hajajua mtoto kwa sababu toka kaanza kuumwa toka mwanzo mpaka kafikia hatua hii. Hajawahi kusema labda kalala japo siku moja akasikia mtoto maumivu yake.
Hata baada ya kuachana na mume wake, bado migogoro ya hapa na pale iliendelea kutawala katika maisha yake na hata kufikia kumfukuza katika nyumba anayokaa yeye na watoto wake. Lakini kubwa zaidi, ilitakiwa iuzwe.
Yaani ni matatizo, yani mume wangu toka kaniacha, yani yeye anataka hii nyumba kwamba mimi niondoke na hao watoto akae ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo mimi nichukue watoto, mezali kanipa talaka nichukue watoto niondoke, yeye anahitaji nyumba yake. Yaani yeye anavyosemea anasema hii nyumba yeye kapata kutokana na pesa za urithi baba yake. Yaani mimi sijajua, yani lengo sio kuuza nyumba, mimi lengo ni makazi nistirike na hao watoto. Kwa hiyo hali mimi hata kama nitaenda kupanga nafanya kazi gani na mtoto huyo?
Wakati mwingine mambo yakikuzidia, msaada wa ndugu wa upande wa pili wa mume huenda ukawa ndio kimbilio la kutafuta suluhisho. Hata hivyo, kwa mama huyu hali ilikuwa ni tofauti kabisa.
Yaani ndugu wa mume kwa kusema kweli mimi walikuwa hawanihitaji. Kusema kweli yani hamna upenzi wa ndugu wa mume. Yaani baadhi wapo waliokuwa wananihitaji lakini wengine walikuwa hawana mahitaji.
Licha ya misukosuko hapa na pale, ni kweli katika ndoa yako mlipendana kwa dhati? Alikuoa kwa kushinikizwa au ulilazimishwa?
Yaani kwa ridhaa yetu wenyewe mpaka tumefunga ndoa, tumeanza kukaa nyumba za kupanga, tumepanga mpaka akasema sasa yeye na nyumba yake ya ulisi, mpaka tukaenda kwenye nyumba ya familia kwa maelewano, mpaka akasema sasa tutafute chetu, tuna watoto, mpaka namshauri tutafute chetu, tuna watoto, tumetoka kwenye nyumba ya familia hii tunahamia nyumba kama unavyoiona. Haina milango vyumba, ina maana tumeingia Twende kwenye nyumba yetu tutaitengeneza baada tukiwa tumekaa. Lakini yani tulivyoingia katika hii nyumba dada yangu, yani kwangu mimi ikawa sio furaha tena, ukawa ni uchungu. Na sasa mpaka mtoto kafikia, yani bado tu nina machungu.
Lakini wakati Bi Amina akiwa anaongea nasi kuhusu hali ya mtoto wake, ghafla baba wa mtoto huyu akatokea hapa nyumbani
Sasa ibidi mimi nipate taarifa yoyote juu ya hili.
Hatukupata mawasiliano yako kabla, hatukuwa na njia ya kuweza kupata
Na yeye huyu hawezi kuchukua maamuzi yoyote kuja kufanya chochote. Huyu ni mwanangu. Huyu mwanangu anaumwa.
na kutaka kuyajua yale yote ambayo yanaendelea katika nyumba yake bila kupewa taarifa.
Kwa sababu kisheria ya nyumba hahitaji akae mtu wa aina yote ambayo iko kwenye nini? Kwenye kesi. Nafikiri hiyo sehemu kwa sehemu aina yote ni kwamba hilo swala linajulikana. Sema anakaa tu kama kukaa. Mimi ndo mwenye mji huu, ndio jenga mji huu.
njia ya kumtafuta baba pia tuweze kushirikiana naye ama tuonyeshe njia ya wapi alipoishia, wapi tunatakiwa kuendelea. Yes, hicho ndio kikubwa ambacho
Sababu mimi narudi zangu shamba, kuna watoto tu wameniambia kwako kuna waandishi wa habari. Mimi nikajua ngoja niende.
Ilikuwa ni ngumu kidogo kutuamini, lakini baadaye alikaa nasi chini na kuzungumza kisa mkasa ya matukio yote ya binti yake na hali ilivyo kwa sasa.
Siku ambayo alipata ile tatizo, mimi sikumgundua, alimgundua mama yake, kwa sababu mara nyingi yeye anakuwa sana mtu wa karibu. Maana mimi asubuhi kukicha mimi nakurupuka mara shamba mara nini, kwa sababu sina kazi maalum, mradi maisha yaende. Mimi niko shamba nikapigiwa simu mida tuseme kama saa 10. Baba fulani, kipindi hicho tujaachana. Huku kuna tatizo. Tatizo gani? Zawaridi namuona kama macho yamepita, alafu simuelewi kama unajua mtu mgonjwa unamtambua, lakini anacheza anacheza, basi nisubiri tujue tunafanya nini. Lakini kutokana na maisha ya kipindi hicho tulikuwa tunaisha maelewano yashakuwa hamna. Akachukua jukumu tu mwenyewe akampeleka sio kwa mtaalamu, sio Kigamboni wapi, sio sikuweza kujua. Akaja tu na unga unga, akakorogewa kwenye uji siku ya kwanza, pili, ya tatu, akatumia ule unga unga, lakini hali zake zikawa anacheza. Anacheza, alienda kama shule kama siku mbili tatu, lakini zile kila siku zinazidi kuwa chini. Hapa kuna jamaa wangu anaitwa Madadi, mjukuu wa mzee Madadi. Ikabidi mimi nimpeleke pale. Mimi mara ya kwanza nikampeleka pale kumwangalia, akasema kweli itakuwa ni kivambo kama ni mdudu. Yaani kwamba kuna majini ya Mwenyezi Mungu. Zamani kwa naita majini ya kiharusi. Ukilipata unakuta hata mwanaume na kwamba wewe hata mguu nyanyui. Ili kumshughulikia mtoto apate ujambo, lakini kwa kipindi hicho asikutaruki kwa sababu yule mtoto alikuwa bado anacheza. Anaenda mwenyewe anarudi. Akafanya zile huduma kama muda wiki moja, yule bwana akaingiza wazo. Kwa sababu yule bwana sijui anasema ana cheti kwamba anajulikana. Kwa sababu huwezi kufanya uganga ndio ujulikane kidogo. Akasema huyu itabidi tuende sehemu zote mbili. Aende hospitali aje na hapa. Nikamwambia huyu jamaa, huyu bwana ana wazo zuri sana. Kweli yule bibia wiki ya pili, unajua tuseme waganga wa kienyeji wanabadilisha madawa formula, kwa formula hii haimfai, akabadilisha hii. Wiki ya pili ilivyoingia, mimi nikabidi nikaenda kununua madawa kama shilingi 30,000 nakumbuka au 28. Akaanza kutumia madawa, akaingiza wazo, akasema huyu mtoto akirudi nyumbani kwa zile tiba tunamfanyia sisi anachezelewa ndani. Sasa mimi najiuliza maswali, unamchezea nani? Anamchezea nani mtoto? Akanambia siwezi kukwambia sana kwa sababu waganga wa kienyeji wanathiri kidogo. Huwezi, kwa sababu mtu akikwambia moja kwa moja anaweza mkagombana. Sawa. Akanambia cha msingi mtoto aje kulala pale nyumba ile pale sio mbali. Aje kulala humo ndani, sababu alikuwa yeye na dada mmoja anaitwa Mama Nino, manake huyu mwanamke mwenzio atakuwa anamshughulikia. Anamchua mpaka zile sehemu ambayo mimi siwezi kumchua. Ili atapata nafuu. Nafikiri huyu mgonjwa design kama hii hataki kwamba atembeze tembeze mara huku mara huku, itakuwa mtihani. Na hospitali atakwenda, ushauri utatoka kule na ushauri utatoka huko. Hata hospitali kule jambo likiwashinda na kwambia nenda sehemu fulani. Wapo ambao wanaelewa vitu hivi. Kweli ile siku ambayo anasema twende tukalale pale, alilala siku moja tu. Kesho yake mimi namwambia jiimu pale kama kuna maji ya moto nini, ili mradi kwamba kwa sababu mimi nakurupuka asubuhi. Sawa? Yule bibi roho yake ilikuwa mzito, mimi nilikuwa nishamuona kwa lile swala. Ikabidi kesho yake akamtoa akasema sio mganga si chochote. Kamba akatupa ushauri na mbili. Kwake na hospitali tumpeleke, kwa sababu kila unapompeleka hospitali, ukifika ukimpeleka hospitali za kwetu hapa, atakwambia ongeza hapa Kigamboni wilaya kata, unaendelea hivyo hivyo mpaka unapata ufumbuzi. Akamtoa akamwambia huyu sio mganga si chochote, mimi ngoja niende ninapojua mimi. Mimi ikabidi nimwache kama siku 4. Kipindi hicho nakaa ndani analia babake, nataka misaada nini si kitu gani. Mimi nahangaika ili mradi mwanangu apate nusura.
Lakini yeye akawa na ushirikiano.
Mtoto huyu ameendelea kuteseka, lakini swala ambalo linajiri zaidi kwa binti huyu ni imani za kishirikina linaloonekana kutawala maisha ya nyumba hii. Wewe kama baba wa mtoto Zawaridi, unakabiliana nalo vipi swala hili?
Kuna watu wengine kama yuko waganga Kenya kwambia, mimi bwana naweza natibu mtoto lakini usiku nafatwa. Uchawi tuamini upo. Tunaelewa hilo? Uchawi nini? Upo. Na mchawi hatoki mbali, anaweza kuwa hata ndugu yako. Basi huyu Amadi bwana yuko sasa katika tu plani tufanye nini? Kwa sababu kasema huyu mwenzake alikuwa anatoka Kigamboni, mimi nikanamlipa. Anatoka hapa na pikipiki anamchua. Huyo ni bingwa kwa sababu kashachua. Waisha, kuna dadangu yuko pale, kuna jamaa, dada zangu wawili wote kawatengeneza, yani walikuwa na maradhi kama yale. Tena alivyokuja alivyomshika akasema hivi viungo vyote vina mawasiliano. Maradhi ya mimi nishatibu watu wengi. Akujisifu na kuniambia mimi nipe shilingi ngapi? Mimi natibu, wewe sadaka yangu utanigea. Na kweli akasema wote akaniambia hapa pazito. Kwa hiyo ameniweka kwenye mimi, yani kwamba nyuma panzi hajanieleza ule ukweli. Nilitaka nijue lakini nikawa nimezungushwa zungushwa. Basi imekwenda kama siku 3 4 5, hao bibia wakapanga mashauriano wenyewe na ndugu kwamba mimi nikazipata hizi habari. Baada ya kuzipata hizi habari kwamba wanataka kumuondosha huyu mtoto, mimi hapa sasa ndo nilipomfuata, nilipomwambia bwana, sikiliza, tilipu hii ukimuondosha huyu mtoto sikumpeleka sehemu yoyote, mimi ambaye bila ruksa yangu mimi, hiyo ndio talaka yako. Umeelewa vizuri? Hiyo ndo nini? Talaka yako. Na sisi Waislamu, mtu akitalaka kutamka kwa mdomo ni talaka ya kwanza, ile ya kuandika ile inafuata. Kwa hiyo bibi mimi nazungumza hivi leo, kesho anamtorosha kaondoka naye kilo, akakaa miezi mitatu. Huko alikuwa kwenye hali mbaya, akarudi huko kakaa kama natuma pesa ndogo ndogo, kuna hili kuna hili, kakaa huko hiyo miezi mitatu hakupata ujambo. Akawa ndo kali zake, yani ndiye amehangaika sana, ndo akawa ndo yuko vile, umeona? Kule hali zikawa mbaya. Nikamwambia mtoto arudi, nikatuma nauli akarudi. Siku alorudi washapambanisha, yani kuna watu washatengenezwa kiganga kivulana. Wamepishana na huyu kidogo tu. Huyu akaja hapa akajifanyana pajua sana. Unajua mtu akipata historia, huyo naye akanilia pesa. Unajua iko vipi? Lazima nikwambie kweli dadangu. Kuna vitu vingine na kwa sio mli yako. Unakuwa kama umetengenezwa. Siwezi kuamini moja kwa moja. Lakini na imani kama tungesikiza yule huyu wa kwanza angekuwa na ushirikiano yeye, tungepata pale jawabu. Kwa sababu anakuja pale anaenda hospitali. Anakuja pale anaenda hospitali, tunatoka ngazi, tunatoka kijiji, tunaingia kata, mkoa, tunakwenda. Mwisho tungepata jibu lilokuwa moja lilo. Na hilo mimi sikutumia gharama, hakula pesa, lakini alobakia mimi nimekuliwa hela zangu sana mpaka kuuza eneo langu, lakini mtoto yuko hali hii. Umeelewa vizuri eh? Sasa hapa nikaa nafanya mambo mawili, mahakamani, mtoto. Basi hivyo mimi napambana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu juu ya tatizo hili la huyu mtoto mpaka mahakamani Mwenyezi Mungu amenisimamia kweli kwamba zile senti nilikuwa napata. La sivyo mji wangu ungeonyesha pokonywa. Niambie kwa sababu gani? Huo mji nilitoka hukumu kwamba nyumba ya kwake. Umeelewa? Eh? Sisi peleka mahakamani. Maana tulivyotoka pale dawati ni yani huduma mimi nikatoa pale dawati. Mimi pale nikaenda nikakataa, nikamwambia nyinyi sikilizeni. Hawa ni wanangu. Mimi na mwanamke nimezaa naye kibada. Huko kuna Mohamed na nani kuna Nabdara. Mimi namhudumia daily kwa sababu mimi nikizaa mtoto, nikipata mtoto popote lazima nihudumie kwa sababu mimi najua mtoto baadaye atanisaidia vipi. Haya masuala mtoto nje ndio najua Mwenyezi Mungu. Umeona? Na nina malengo ya kumuoa. Sababu nina muda naye mrefu na anajielewa. Umeona? Na huyu anajua kwa sababu nilikuwa naye hadi huyu kipindi hicho kabla sijamwacha, anajua. Mimi nikamwambia mimi na mtoto sehemu fulani. Na ile mtoto kweli ni wa kwangu. Siwezi mimi nikamwacha. Na kweli akapatikana wa pili. Umesema hii nyumba kama itauzwa, itabidi ili hicho kipengele nikitafutie mwanya kidogo. Yaani kwamba ubibie baada ya kuachana tukaweka kikao mondani. Kikao tulichoweka lengo kuu mimi wanangu aniachie. Nielewe vizuri? Mimi nimemuoa na watoto watatu, nimeanza kuhudumia watoto wake, kulisha watoto wake. Na mpaka nikapata wangu. Nimekaa na ndugu zake. Alikaa ndugu yake huyu mwana mtoto ana mke, alikuja na ujauzito, maisha kidogo alifanya yumba, akamwambia wewe usiwaze, kaa humo mpaka utakapojenga stamina. Mimi sasa hivi nahangaikia la kula sio kipato, madhali kibanda kipo cha kuishi, nitatulia.
Hata hivyo, jitihada mbalimbali zilifanyika katika kutafuta suluhu baada ya wawili hao kuachana, ikiwemo nyumba kuuzwa, Mahakamani na hata malezi ya mtoto.
Mwanamke kweli ukimwacha, ukikaa naye muda mrefu utamtafutia fungu, lakini sio kuuza nyumba. Umeelewa vizuri? Hivi jiulize kama mtu uko timamu kweli. Mmeolewa wawili mwaka mmoja, wote ng'ang'ania nyumba iuzwe. Na anajua mimi nina watoto wangapi? Hebu jiulize swali kama hilo. Sawa, nina mali za ndugu huko, kuna wale tuligawana, tuna banda la familia, kisa tuko wengi. Utang'ang'ania nyumba iuzwe? Hilo swali linawezekana? Ndio maana tulidanda danda nyumba itoke yake, tulidanda danda mahakamani ya kwanza nyumba iwe yake. Akasema haiwezekani. Tumedanda danda tunafika mahakama wilaya, Mheshimiwa Fimbo anatoa hukumu apate 25%. Mimi nikamwambia so mzee wangu ananisaidia ile kesi, nikamwambia mzee, sitaki kuhangaika, najua 25% mimi nyumba yangu haiuzwi. Mtamtafutia fungu tumalize, kwa sababu mimi hiyo huo mji naujua mimi, baadaye utakuja nisaidia mimi pamoja na watoto. Mimi sina lengo la kubomoa, lengo langu kujenga. Na alikuwa fahamu nimeandalia mazingira mazuri, kwa sababu tulivyotoka pale kata, tulivyoenda BAKWATA, baada ya kuzungumza ambayo nyumba wewe, hii nyumba wewe haikuhusu. Aliuza hivyo kwa sababu ulimwambia umechangia shilingi ngapi? Sijachangia. Mali nimemkuta nazo ndio jenga nyumba zile, basi haikuhusu. Mtu anaanza kukwambia mimi nachukua watoto wako, lakini hujui ana dhana gani. Unaweza ukaona hangaika tu, wewe unasuka ukambaa kwenye moto, ukidondoka hujai huo. Na hata katika kufikiria kwangu mimi elimu yangu ndogo, lakini nimefikiria hilo, nasuka ukambaa kwenye moto. Maana yake mimi ninachokipata, huyu ni mara tatu anaumwa mtoto. Alivyokuwa mchanga tu, sababu bibi akipata mimba anaenda kujifungulia kiwa. Alivyorudi na miezi 4 aliumwa sana mpaka mimi nikakata tamaa. Akafikia hatua anaenda zile sehemu za huko ganga Kenya demie siende. Alikuja kuponea kitu hata shilingi 1000 akifiki. Toka bibi yetu Zanzibar akaniambia mtoto analia kuna kitu fulani fulani anaelewa. Anaitwa Bi Mwashamba, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa sababu amefariki. Akaniambia chukua kitu fulani fulani. Na kweli tulitumia ile dawa, siku ilopona sijajua. Yaani ulipotumia ile dawa kama kwa sababu alikuwa analia usiku kucha siku zote. Akapona, akakaka. Huyu bibie akaenda kujifungua Usaidi. Kwenda kujifungua Saidi kule kuna huyo ambaye alomua mdogo wake. Akaleta wataalamu wa watu wa kienyeji kuangalia watoto wake, akamwangalia mwanangu akaonekana anatolewa usiku. Na mimi nilikuwa nashangaa wanangu kwa sababu ana sigida kubwa sana. Kwa nini? Akanambia usiku huyu anadakwa dakwa.
Hata familia ya mume nao ilitokea kuto kumpenda mama huyu wa Zawaridi na hata kupelekea kukosa misaada mingine mbalimbali. Baba huyu anajiuliza ni kwa nini hali hii.
Mimi siwezi kujua tatizo ni nini. Umetoka kumchukia ndugu zangu wote. Kwa sababu sikufichi. Sisi tuna uwezo kumtibia mtoto hata kama kwenda sehemu milioni 3 tukachanga. Sisi sio kwamba hatuna hela. Lakini tangu mwezi wa Walidi hatujaweka chini kukaa chini kwamba huyu mtoto tufanye nini. Mimi napambana mimi kama mimi. Hiyo ni kama kuna tatizo. Hebu tujiulize maswali yote kwa pamoja. Hakuna tatizo, kuna tatizo. Kwa sababu mwanangu hilo ni tatizo zito. Anaongea anakula, lakini mtoto analala. Anazidi kufanyaje? Kwenda chini. Kwani tusikae jamani eh? Mwenye 100,000, 2 50,000 tumpeleke, tunaingia hapa, tunatoka hapa, lakini hilo alikukaa likaelezewa. Kwa ule mzigo nimerushiwa mimi. Kuna nini juu ya huyu na wale? Kuna nini kina hapa katikati? Siwezi jua. Hiyo vitu iko nyuma hapa nzia.
Lakini pamoja na tofauti zao kama wazazi wa binti Zawaridi, baba huyu anasema yupo tayari binti yake kusaidiwa na kuomba msaada zaidi kwa wadau wengine na Watanzania wote kwa ujumla kutokana na mateso haya ya mtoto Zawaridi.
Hilo ni sahihi, mimi niko tayari kwa hilo. Na yeye mwenyewe simemuuliza yuko tayari. Bima katengeneza. Pamoja na bima akata naifuatilia mimi hakunihusisha kwa sababu sasa naona mimi sifai. Lakini hayo usiache, yale usiyafikirie sana.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Asante kwa kuniazima muda wako, asante kwa kunipa time yako, asante kwa kila kitu. Shukrani za dhati na za kipekee nazipeleka bei ya Kariakoo kutoka maeneo ya Makumbusho Stendi kuweza kunisimamia swala la mavazi. Mtoto wa kike kupendeza bwana, mtoto wa kike siku zote ni ua, unapolimwagilia maji na kulipendezesha ndipo linavyozidi kuchanua. Asante sana Salum Maganga behind the camera. Kungwi_Mkatashombo, unaweza ukanifollow kupitia Instagram page yangu, lakini Instagram hiyo hiyo ya Wasafi TV, lakini kule Twitter ni Wasafi TV pia. YouTube channel yetu ni Wasafi Media. Tukutane tu saa mwingine.
Kwetu.